Ndugu zangu wakuu wa shule za msingi, ni kwamba mlikuwa mnateuliwa au mpaka sasa mnateuliwa bila kupata mafunzo yoyote. Hivyo wakati mwingine mnapatia, wakati mwingine mnakosea. Kiunzi hiki cha udhibiti ubora wa ndani naamini kitawasaidia sana, kwa sababu nimeona kuna mada 8 ambazo kimsingi ndio yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kila siku. Yaani ni kiunzi cha udhibiti ubora, lakini kimegusa kila nyanja katika maeneo yenu ya kazi. Wamegusa habari za fedha, kwa maana mtafundishwa mapato na matumizi, lakini na jinsi ya kuhifadhi nyaraka mbalimbali za fedha. Na ndugu zangu wawezeshaji na viongozi kutoka TAMISEMI Tabora, tumekuwa hatufanyi vizuri sana katika matokeo yetu ya kitaifa ya mtihani wa darasa la 7, lakini hata upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Kupitia mafunzo haya naamini tutatoka pale tulipo kwenda sehemu ambayo ni bora zaidi. Na shule ni mkuu wa shule au mwalimu mkuu, zamani tukisema hivyo. Mkuu wa shule akizingatia haya ambayo mtafundishwa kupitia mafunzo haya, shule yake itakuwa bora kuliko shule nyingine. Wazungu wanasema leading school.
Mtizamo wetu na dhamira yetu, tumjengee kwanza uwezo huyu mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ni jicho la kwanza pale shuleni kwenye kutazama ubora. Yeye ndio ana rasilimali zote. Sasa kama yeye tutamjengea uwezo, maanake tunaamini sasa huo ubora utapatikana. Moja, atakuwa na uwezo wa kusimamia rasilimali, kwa sababu ubora hauwezi kupatikana bila uwepo wa rasilimali. Kwa uwepo wa rasilimali ni msingi mkubwa, lakini tunaweza tukawa na rasilimali, nani anasimamia? Ana uwezo gani wa kusimamia? Sasa sisi tumeona tumjengee uwezo mwalimu mkuu ili akawe kiongozi ausimamie ubora huo, kwa sababu tayari atakuwa anajua nini anachokifanya. Sisi lengo letu kubwa ni yule mtoto mwanafunzi. Sasa yule mwanafunzi, njia ya ujifunzaji inategemea uwepo wa mazingira rafiki yaliyotengenezwa na nani? Na mwalimu mkuu ambaye ni kiongozi akishirikiana na wadau wengine. Kwa tunaamini kama mwalimu mkuu atayatengeneza mazingira vizuri, atajipanga na timu yake vizuri, maana yake sasa ubora tunaozungumza maana yake utaonekana kwa mwanafunzi kule. Kwanza yeye aonyeshe njia, lakini yule tunayempatia hiyo elimu sasa ambaye ni mwanafunzi atapata elimu iliyokusudiwa kama sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha yale mambo yote ya msingi ambayo mtoto anatakiwa kuyapata yamesimamiwa kwa ubora unaotakiwa. Kama ni madawati yawepo yenye ubora, kama ni mitaala iwepo yenye ubora, kama ni walimu wenye sifa wawepo, kama rasilimali zinazohitajika ziwepo na za kutosha. Hayo yote yakifanyika vizuri, tunaamini mtoto atapata ile elimu inayokusudiwa.
Awali changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba mkuu wa shule tulikuwa tunateuliwa, hatupewi mafunzo kama haya. Kwa hiyo unajikuta kwamba rasilimali zinazoingia pale shuleni unakuwa unatumia bila kujua kwamba unatakiwa utumieje ili yaweze kuleta ufanisi katika shule. Kwa mfano, unaweza ukajikuta mkuu wa shule unaletewa fedha hii ya elimu bila malipo, huna mpango mkakati wa miaka labda 5 au 3. Kwa hiyo unajikuta kwamba umeletewa hela ya ambayo ungeweza kuitumia hata miezi miwili, unaitumia ndani ya mwezi mmoja.
Kuna mambo ambayo tulikuwa tunachukulia tu kawaida, lakini sasa hivi tunaenda kubadilika. Maana kwa sasa kama leo tumejifunza kuhusu udhibiti ubora wa shule. Mambo mengine tulikuwa hatuyatekelezi vizuri, lakini sasa hivi tutakuwa wachapakazi, tutabadilika na tutafanya kazi vizuri.
Kwa ngazi ya shule hapo awali kabla ya mafunzo tulikuwa tunajua masuala ya udhibiti ubora, tulikuwa tunajua hii inadiliwa sana na uongozi ngazi ya wilaya. Kumbe leo hii tumejua kwamba kumbe mdhibiti ubora wa kwanza ni mwalimu mkuu wa shule husika. Kwa kweli kuna kitu ambacho tumevipata ambavyo ni vipya. Tulikuwa tunategemea kwamba mdhibiti ubora atatoka wilayani, atatoka kanda, atatoka wizarani. Lakini leo hii tumejengewa uwezo kwamba kumbe mdhibiti ubora namba 1 ni mwalimu mkuu wa shule husika.